الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tukiwa bado tuendelea katika kukumbushana yale ambayo yanamridhisha na kumfurahisha Allahu tabaraka wa taala. Tulizungumza katika darsa iliyomalizika tukafafanua masuala ambayo Mwenyezi Mungu atatuuliza siku ya Kiyama. Leo hii twaingia katika kuzitaja haki zitakazoregeshwa siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, siku ya Kiyama kila kitu kinachoitwa haki basi kitaregeshwa kwa mwenye haki ile, na Mwenyezi Mungu atakwenda kuamrisha haki ziregeshwe. Haki kama wanavyotuambia ulama, huwa alwajibu alladhi yutalabu al-insanu biadaihi lighairihi. Haki ni ule wajib ambao mwanadamu atakiwa amtendee mwenzake. Ukiambiwa hii ni haki, maana yake ni jambo ambalo watakiwa umtendee mwenzako kwa sababu ni haki yake. Haki hizi ambazo zitakwenda kuregeshwa siku ya Kiyama zimekuja katika mafundisho sampuli mbalimbali, sio haki sampuli moja peke yake. Sampuli ya kwanza, kuna haki ambazo zinaitwa huququllah, haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola wetu aliyetuumba ametuwekea sisi waja wake haki ambazo ni lazima kwa kila mmoja wetu azitende haki hizo kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nazo si zingine bali ni hizi ibada. Ibada hizi ni haki sisi kutenda ili kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana hizi ibada Mwenyezi Mungu atakwenda kuziulizia, kwa sababu hizi ni haki. Kila mmoja ataambiwa ilete ile haki tuliyotaka wewe uifanye. Mwenye swala alete, mwenye saumu alete, mwenye zaka alete. Yule ambaye hana cha kuleta, huyo ndiyo atakayejuta na kuhasirika katika siku hiyo. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inasema, amepokea al-Imamu Tirmidhi na al-Imamu An-Nasa'i, inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawma al-qiyamati min 'amalihi salatuhu. Jambo la kwanza ambalo mtu atahesabiwa siku ya Kiyama katika amali zake, kitu cha kwanza ni swala. Swala ndiyo haki ya kwanza ambayo mtu atakiwa aitekeleze siku hiyo. Hii ni haki ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Hadithi inasema, fa in salahat faqad aflaha wa anjah. Swala ikionekaniwa imeswilihi, yaani ni swala nzuri, haina matatizo, haina mapengo, faqad aflaha wa anjah, mtu huyo tayari atakuwa ashafaulu na tayari ameshaokoka. Hadithi inasema wa in fasadat, Swala ikionekaniwa ni mbaya, ni mbovu, swala haina maana, faqad khaba wa khasir, mtu huyo amepita patupu na amehasirika siku hiyo, kwa sababu hiyo ni siku ya kuregesha haki. Na haki ya kwanza ambayo mtu atatakiwa airegeshe, iangaliwe, ichunguzwe, ni jambo zima la swala. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo ni haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kuna sehemu ya pili, ambapo sehemu ya pili ni haki za binadamu kwa binadamu. Ulitakiwa umfanyie jambo binadamu mwenzako, ulitakiwa umtendee wema mwanadamu mwenzako. Kuna haki za kila mmoja wetu kwa mwenzake baada ya kuchunguzwa haki ya Mwenyezi Mungu ambayo ni swala za faradhi na za sunna zitaangaliwa ili zikamilishe faradhi kama faradhi na mapengo mapengo. Baada ya haki hii ya Mwenyezi Mungu, kisha kitakachofuatia ni haki za waja. Na kitu cha kwanza kitakachoangaliwa katika haki za waja ni damu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amepokewa akisema katika maneno yake, awwalu ma yuqda baina an-nasi yawm al-qiyama fi ad-dima, kitu cha kwanza kitakachohukumiwa kwa watu siku ya Kiyama ni hizi damu, damu zilizomwagwa, damu ambazo watu walikuwa hawajali. Hicho ndiyo kitu cha kwanza baina ya watu kitakachohukumiwa. Ataitwa yule ambaye damu yake imemwagwa, na ataitwa yule ambaye aliimwaga damu ya mwenzake, aambiwe regesha haki ya wenyewe. Awwalu ma yuqda baina an-nasi yawma al-qiyamati fi ad-dima. Kwa hiyo haki ya Mwenyezi Mungu ndio ya kwanza, swala zitaangaliwa. Baada ya hapo haki za binadamu nazo zitaangaliwa. Na haki ya kwanza binadamu kwa binadamu mwenzake ni katika masala ya damu. Sampuli ya tatu katika haki ambazo zitarejeshwa siku ya Kiyama za binadamu kwa binadamu, ukiachilia mbali kwenye haki ya damu, ya pili ya binadamu kwa binadamu ni wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewajaalia wao wana madeni kwa wenzao. Kuna watu ambao wana madeni yamewajaa namna hii mpaka wanakimbia, wanatoroka wale wanaowadai. Kuna watu ambao wana madeni mpaka hawana la kufanya. Deni ni katika mambo hatari sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika jumla ya haki za waja ambazo siku ya Kiyama zitakwenda kuangaliwa haki hizo ni katika suala zima la deni. Je, una deni kwa mwenzako wewe? Lipa hilo deni. Usikubali kabisa kubakia na deni kwa mtu yakudai wakudai, nenda kamfuate, unacho mlipe au muombe akusamehe, lakini deni usibakie nalo. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amepokewa akisema, man kanat indahu li akhihi madhlama, yoyote ambaye ana haki ameichukua kwa ndugu yake, ikiwa ni dhulma au pengine hata ni hilo deni, lakini ni haki ya mwenzako na wewe, falyatahallalhu alyawm. Mtume asema naende akatake kujifungua leo, kama ni kulipa, kama ni kuregesha ulichodhulumu, kama ni kumtaka kusamehe, ni kumuomba akupatie muda, lakini Mtume asema aende leo, kabla an yakuna yawmun, kabla an la yakuna dinarun wala dirham, Kabla haijafika wakati ambao dinar haina maana na wala dirham pia haina maana. Yani kama mtu yakudai ama umechukua haki yake, regesha leo, kwa sababu kuna siku itafika pesa haitumiki na bado deni lipo. Yule jamaa yakudai na huwezi mlipa tena pesa. Hiyo ni siku gani hiyo? Ni siku ya Kiyama. Madeni bado yapo, lakini huwezi kulipa pesa. Nini ambacho watu wanalipana siku hiyo? Mtume anasema in kana lahu amalun salih, ikiwa ana matendo mema, ukhidha min hasanatihi biqadri madhlamatihi, yatachukuliwa yale mema apewe yule mtu ambaye alikuwa yamdai kwa kile kiasi cha namna alivyomdhulumu. Wewe leo ulidhulumu mtu ama yuwakudai, ikiwa una mema apewe yule kwa kile kiasi ulichomdhulumu mtume. Lakini kama amemsingizia, mijeledi inamngojea, hiyo ni haki, lazima iregeshwe. Kwa hiyo kwenye waja kwa waja ndio kuna haki nyingi za kuregeshwa. Leo usione mtu yuala haki za watu, yuwaishi na watu vibaya, wewe ukaona mambo yameishia hapa. Mambo hayaishi hapa, bado kuna kufa na kufufuliwa, na tukifufuliwa ndiyo mwanzo habari inaanzia hapo. Watu wa mwisho ambao watakuwa katika wanaoregesha haki ni wale ambao walikuwa wakionea wanyonge, almutasallitu ala dhuafa, wale ambao walikuwa wakionea madhaifu, wakiwaonea wanyonge, wakiwadhulumu haki zao kwa kuwa ni wanyonge, wakiwanyanyasa. Hawa ni katika wale ambao wataregesha haki za yale walioyafanya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam haya yote ameyazungumza katika hadithi mbalimbali. Itoshe tu ile hadithi moja ya Mtume aliposema, ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, ogopa kudhulumu, tena hasa unayemdhulumu ni mtu mnyonge. Wewe una mamlaka kumliko yeye, wewe una nguvu kumliko yeye, wewe una watu kumliko yeye, basi wewe ndio uogope zaidi kumdhulumu yule. Kwa nini? Kwa sababu siku ya Kiyama utakwenda kuitwa ukaregeshe kile ulichokidhulumu. Zikimalizika hizi haki za binadamu kwa binadamu, sasa Mwenyezi Mungu ataita wanyama, na wao pia kuna haki za wanyama kwa wanyama ziregeshwe. Kwenye wanyama Mtume ametuambia kuna wanyama hapa duniani hawakujaliwa pembe, na kuna wengine wamejaliwa nini? Pembe. Wale ambao walikuwa hawana pembe wakadungwa pembe na wale wenye pembe, basi siku hiyo ataitwa yule mnyama asiye na pembe apewe pembe, kisha na yeye aambiwe nini? Mdunge yule, uregeshe ile haki. Ndivyo Mtume alivyotuambia, la tuaddunna alhuquqa ila ahliha, haki zitarejeshwa kwa wenyewe. Hatta yuqada lishati aljalhai min ashati alqarna, ataletwa mbuzi ambaye hakuwa na pembe aje apewe pembe alipize kwa yule aliyekuwa na pembe, kuonyesha kwamba hakuna haki itakayobakia mpaka wanyama zitarejeshwa. Bali kuna hawa wanyama tunawaita paka, hawa na wao pia wana haki zao zitarejeshwa hao. Kwa wale wenye tabia ya kupiga piga paka, wale wenye tabia ya kuwapiga na mawe, wenye tabia ya kuwaeka na njaa, wenye tabia ya kuwanyima chakula, kuwafungia ndani ya majumba, hawa watakwenda kuadhibiwa pia, kwa sababu paka ni mnyama na ana haki zake. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuambia, udhibat imra'atun fi hirra, kuna mwanamke ameadhibiwa kwa sababu ya paka, ameadhibiwa kwa sababu yake. Habasatha hatta matat, alimfunga yule paka kwenye nyumba paka paka akafa. Amemchukua akamfungia ndani mpaka akamuua kwa njaa na kiu. Mtume asema fadakhalat fiha an-nar, akaingia motoni kwa sababu ya yule paka. La hiya at'amatha, yeye hampi chakula yule paka, wala wasakatha, wala hampi kinywaji. Idh hiya habasatha, badala yake alimchukua akamfunga. Wala hiya tarakatha, wala hakumwacha taakulu min khashashi al-ard, atoke akajitafutie tafutie mwenyewe vidudu vya hapa, akafungue gunia la pale, aende jaa lile. Basi sio muache. Kama wewe kumlisha huwezi, muache. Lakini yeye kumlisha hamlishi, kumnwisha hamnwishi, na alimfungia paka akafa. Tumesema aliingia motoni mwanamke kwa sababu hiyo. Kwa hiyo baada ya haki za Mwenyezi Mungu ambazo ni swala ndio kubwa itakayoulizwa, ni haki za waja. Katika haki za waja ni kadha wa kadha. Tumesema kuna haki za damu, kuna haki za wenye madeni, kuna haki za wenye kusingizia wenzao, na hata wale wenye kuonea wanyonge. Baada ya za binadamu kwa binadamu ni wanyama. Wanyama kuna wale ambao hawakuwa na pembe, wataitwa wapewe pembe, walipize kisasi kwa wale waliokuwa na pembe wakawadunga. Kisha kuna na hawa paka pia, haki zao na wao pia zitarudi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.